Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali sio haramu.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Us. Njoo. Njoo mbele. Simama hapo. Kono hivi. Bana miguu, asalimiana. Os. Sawa. Aya. Kaa kama mimi. Usiogope. Os. Sawa. Kwa hiyo utakuja wewe jaribu kunipiga ngumi moja ya tumboni mwangu, sawa? Najaribu kuonesha hapo kupiga, sawa? Sawa? Usiogope, sikupigi, sawa? Haya. Moja. Sawa? Haya tena. Njoo taratibu. Haya, simama. Haya. Njoo, jaribu kurusha teke, sikuangushi, sawa? Sawa. Haya, rudi ukakae. Naam, kwa majina naitwa Senpai Abdul Hakim Abdallah kutoka katika dojo la Serengeti katika shirikisho la mchezo wa karate Tanzania TSKF, Tanzania Sports Karate Do Federation. Asante sana.
Ni faida gani ya mwanamke kucheza karate?
Ni faida gani ya mwanamke kucheza karate? Kwanza kabisa ni kutoa wasiwasi, tunao mabinti wanaocheza mchezo wa karate na katika mashindano ya kimataifa ambayo tumekwenda mwaka juzi ni katika wachezaji waliofanya vizuri sana katika mchezo wa karate. Moja, tumesema ni mchezo ambao unamweka mtu kuwa fiti sana, hategemei Muislamu legelege. Kwa hiyo sio kwa mwanaume, sio kwa mwanamke pia. Moja, faida ya kiafya kwa pamoja, kwamba mwili wake tayari unakuwa ni mwili ambao kidogo una nini, unakuwa, hatusemi kwamba anyanyue vyuma awe na misuli mikubwa sana, hapana, lakini anakuwa muda wote na mwili ambao upo katika ukakamavu, lakini pia upo katika umakini. Faida gani ya pili? Mwanamke yote akicheza karate sio rahisi kwenda kubugudhiwa na mtu yoyote yule. Yaani kwamba leo hii binti huyu hapa anacheza karate, ikitokea mtu yoyote ametaka kumbugudhi, basi jambo la kwanza yeye ni kujihami kabla ya kumshambulia yule mtu. Kwa hiyo iko faida kubwa sana. Tupo katika mazingira ambayo kila siku tunasikia mwanamke kafanyiwa jambo ambalo sio sahihi, amebughudhiwa, amenyanyaswa. Kwa hiyo kama ni mchezaji wa karate, moja, mtu akijua anacheza karate hawezi kukubughudhi akijua kwamba lolote lile linaweza kafanyaje likamkuta. Kwa faida moja, faida ya pili ni hiyo kwamba mwanamke kuweza kujihami muda wote linapotokea tatizo.
Je, ushawahi kuumizwa katika mchezo wa karate?
Kuumizwa, nimewahi kuumizwa katika mchezo wa karate. Tayari niliteguka mkono, niliteguka vidole, nimewahi kupasuka mdomo, nimewahi kuteguka mguu. Kwa ni baadhi ya changamoto ambazo zinapatikana katika mchezo wa karate, inatokea ni bahati mbaya katika michezo yoyote ile. Kwa hivyo nimewahi kuumizwa, lakini pia bahati mbaya nimewahi kuwaumiza wachezaji wenzangu, kwa sababu sio lengo la karate, kwa sababu hata katika mashindano endapo utakuwa unapigana na mtu katika kuonesha sanaa ile, endapo ukimuumiza kwa kukusudia mpinzani wako, basi wewe utaonekana umevuka au umetoka nje ya malengo ya mchezo wa karate, na hivyo utaadhibiwa, moja kwa kunyang'anywa pointi au kufutiwa hilo pambano na ushindi akapewa mwenzako.
Mwanamke akicheza hupata faida gani?
Mwanamke akicheza hupata faida gani? Tumesema mwanzo mwanamke anapata faida kuu mbili. Moja, kumweka awe fiti, sawa. Lakini ya pili tumesema ataepuka na kubugudhiwa na mtu yoyote yule endapo akiwa amejimili vizuri katika mchezo wa karate. Lakini tatu, nidhamu yake inafanyaje? Inaongezeka. Kwa hiyo nidhamu ya mtu yoyote anayecheza karate ni kwa mwanaume na kwa mwanamke, lazima nidhamu yako itafanyaje?
Itaongezeka kwa kuwa wewe ni mcheza karate, lazima uheshimu katika mazoezi, lakini pia nje ya mazoezi yoyote yale utakuwa unafanyaje, unamheshimu.
Je, tukitaka kujifunza karate tutakupataje?
Je, mkitaka kujifunza karate mnanipataje? Kwa sasa hivi karate kwa chuo chenu hakifundishi, lakini ziko sehemu ambazo vyuo vinafundisha, lakini endapo kama taratibu zikifuatwa mnaweza mkafundishwa pale pale chuo mnapofanyaje, mnapokuwa. Lakini tofauti na hapo, muda wetu wa kufundisha ni katika madojo yetu ambayo tunacheza. Nikisema dojo ni sehemu ambako tunajifunzia au tunafanya mchezo wetu wa karate. Kwa hivyo yako maeneo tofauti. Kwa Ilala iko sehemu pale Ilala Boma, kwa Temeke iko pale CCM, kwa Gongo la Mboto zipo, lakini maeneo ya Upanga ziko dojo, lakini maeneo ya Oysterbay pia ziko dojo ambazo mchezo huo wa karate, endapo ukajihisi unataka kweli kucheza mchezo wa karate, basi kwa nyewe watoto wadogo lazima mzazi wako aridhie. Akisharidhia utanunuliwa na mavazi mazuri kama haya, utakuja nayo kucheza karate ukiwa na mkanda wako mweupe. Sawa, utaanza na mkanda mweupe ikimaanisha hakuna chochote unachojua kwenye karate. Inabidi ujifunze sana miaka mingi mpaka uweze kupata mkanda mweusi. Sawa.
Je, mwanamke anaweza kupigana karate na mwanaume?
Mwanamke anaweza kupigana karate na mwanaume katika mazingira yetu ya kujifunza. Sawa, tunaheshimu sana kwamba mwanamke yupo katika kujifunza. Katika kujifunza atapewa mwanaume wa uzani wake au wastani wake katika kujifunza. Sawa? Kwa hivyo ikifika kwamba kuna haja ya kwamba kupigana katika mashindano, mwanamke hapigani na mwanaume. Lakini tutakapokuwa katika medali za kujifunza, basi utahakikisha kwamba unapatiwa mtu anayejua kwamba anapigana na wewe katika kukufundisha, lakini sio kupigana ugomvi. Ukitokea uko nje ya mazingira ya karate na imetokea mtu ametaka kukudhuru, jambo la kwanza utajihami kwa kutumia karate. Ikibidi utampiga kwa karate ambazo umekuwa umefanyaje, umejifunza. Kwa hata haijalishi kwamba ni mwanamke mwenzako na au ni mwanaume. Kwa hiyo ikibidi mtu amekushambulia katika mazingira, baada ya kujihami ukaona kwamba huyo mtu bado ana lengo baya na mimi, basi itakulazimu kutumia karate uliyojifunza na kumpiga. Lakini hakikisha unapompiga, jambo la kwanza kumpiga, umdhuru kwamba asiendelee kufanyaje, kukushambulia au kukupiga katika namna yoyote ile. Swali lingine,
Je, ushawahi kukutana na vibaka wakakupiga au ukawapiga?
nishawahi kukutana na vibaka nikawapiga au wakanipiga? Limewahi kutokea tukio moja katika hostel nilizokuwa nikikaa. Alitokea mtu akawa amefanya tukio la kukaba wanafunzi wenzangu na kutaka kuwapokonya vifaa walivyokuwa navyo. Mtu aliyekuwa mstari wa mbele kuhakikisha kwamba yule mtu anakamatwa na kuadhibiwa awali kabla ya kufikishwa kwenye vyombo husika, nilikuwa ni mimi nilifanya tukio hilo, ambapo najivunia kama isingekuwa kujiamini na uwezo wangu wa kumdhibiti yule mtu, basi angechukua vile vitu na kupotea kusikojulikana. Tukio hilo limetokea mara moja, lakini tukio hili alitokea mara kwa mara kwangu mie, kwa sababu kwangu mie binafsi, moja, sitaki litokee, lakini pili, watu wakitambua kwamba huyu mtu, kwamba wanaonifahamu anafahamu huyu mtu ni wa aina gani na uwezo wake uko vipi, hivyo kujiweka mbali na tukio lolote lile linaloweza kunifanya mimi niweze kuchukua hatua ambazo naweza dhidi ya huyo mtu.
Je, ni sifa zipi ambazo unazipata katika karate?
Sifa zipi ambazo nazipata katika karate? Sifa ya kwanza ni ya kuwa mwalimu. Sawa, licha ya kwamba kuna walimu katika mambo tofauti, mimi pia ni mwalimu katika mchezo wa karate. Lakini si hivyo tu, sifa nyingine inayopatikana katika mchezo wa karate ni nidhamu ambayo watu wananitambua nayo kokote pale ninapokuwa. Kwa aidha ni mkubwa au ni mdogo, anatambua kwamba mimi yule mtu nafanyeje, namheshimu, kwamba namuweza au simuwezi. Watu wanaipa sifa hiyo ya heshima ambayo sio katika tu kwa maneno, lakini ambayo imeambatana pia na nini, na vyeti ambavyo vinaonyesha kwamba huyo mtu nidhamu yake iko vizuri. Sifa nyingine inayonipatia ni kuwa na utambulisho au utambulisho kimataifa, kuliwakilisha taifa la Tanzania katika mchezo huu wa karate. Kwa hiyo pia ni sifa ambayo naipata kulingana na huu mchezo wa karate. Lakini sifa nyingine inayopatikana ni ya Kuwa mtu wa kutaka amani. Mchezo wetu wa karate tumesema awali ni kufanyeje? Kujihami. Kwa hiyo likitokea jambo lolote lile ambalo linataka kutuhatarisha amani, basi sisi ni wa mwanzo kabisa kuhakikisha kwamba amani inakuwepo. Na hizi nguo zetu ni nyeupe zikiashiria kwamba tunataka nini? Amani.
Je, mchezo wa karate unaweza kutumia hasira?
Mchezo wa karate unaweza kutumia hasira. Inatokea katika mchezo wa karate endapo mtu amekufanyia jambo baya, labda imetokea bahati mbaya amekupiga umeumia, na unajua hatakiwi kupiga kuumia, basi hasira za kiubinadamu zitakujaa ambapo hazitakiwi kudhihirishwa. Kwa hiyo hutakiwi kuonesha hasira zako katika nini? Mchezo wa karate. Kwa hiyo katika vitu tunavyojifunza, licha ya maumivu unayoyapata katika mchezo wa karate, inabidi yale maumivu uweze kuyahimili na kubaki nayo, kwamba usiyaoneshe kwa mtu mwingine. Leo hii umenipiga nimeumia kweli, unakupa mkono, tunasalimiana. Tukiwa katika mashindano yetu, awali kabisa tunaanza kwa kusalimiana os kabla hatujakutana katikati. Tukimaliza tukapigana, mshindi kapatikana, lazima pia tusalimiane os. Sawa? Hiyo ni salamu, haina kwamba hii ni ya mkubwa au ni ya mdogo, na maana yake huwa ni nini? Ni kwamba tunaheshimiana, tunaitafsiri hivyo. Na kuheshimu unaniheshimu. Sawa? Kwa mchezo wa karate hutakiwi kudhihirisha katika hasira zako hutakiwi kufanyaje? Kudhihirishwa. Shukran sana mpaka hapo kwa maswali yenu mazuri sana.
Shukran sana kutueleza nini maana ya karate. Shukran na kushukuru.
Naam, asante sana.
Nataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo. Tunataka kujua hizo ndoto zenu, jueni kufanya kazi jambo muhimu, ila cha muhimu sana kuchunga zenu, kazi ziwe za halali.